Kutumikia na kuwajibika. Upendo huo ndio ulimsumbua Maria Magdalena wa kutumika na kuwajibika, maana alimjua Yesu, alimsikiliza Yesu, alipokea mafundisho ya Yesu na akaamini kwamba Kristo ni Mungu kweli, na akaamini kwa Kristo kuna uzima, na akaamini kwa Kristo kuna furaha. Maria Magdalena akasukumwa na nguvu hiyo kukimbia makaburini, kwamba huyu aliyeuawa, aliyekuwa akituhubiria, aliyenifundisha kumjua Mungu na kumpenda na kutumika kama mwanamke kwa ajili ya matakatifu ya Mungu, sasa hayuko kati yetu. Ngoja nikaangalie kama kaburini pake, nikasali, nikampake na manukato pale kaburini. Akakuta kaburi liko wazi. Anashangaa shangaa, huzuni imemjaa, masikitiko yamemjaa, maombolezo, mahangaiko na changamoto. Sasa twende kwa nani? Tuliyemwamini hayupo tena. Lakini anafika kaburini pia akamkosa. Angefurahi au angeumia? Aliumia sana. Na haya ni maumivu wanawake walionayo, wanaoishi bila Yesu, wanaotembea bila neema ya Mungu, wakabaki wanahangaika na waume zao, watoto wao, mashamba yao, biashara yao, vikoba vyao, mimba zao na mambo yao. Wanabaki makaburini wanashangaa shangaa, maumivu moyoni yamejaa, akili zina mateso ya kutosha na stress, na yote msongo mawazo ya kwao, changamoto za maisha za kwao. Wakifikia hiyo hatua, ujue Yesu hayupo pamoja nao. Lakini mwanamke anayesimama pamoja na Yesu, anapofika kwenye mahangaiko ya aina hii, anapopata changamoto za dunia, maisha ya familia, changamoto za ndoa na yasiyo na ndoa, hawezi kubaki peke yake,